Nilikuwa silali usiku wala mchana. Yaani ikifika ule usiku saa 6 hivi nikiwa pale sebuleni labda nimekaa naangalia TV, nasikia kweli natamani kwenda kulala, lakini nikifika kitandani silali kabisa. Nikawa basi nikiwa nimekaa pale kwenye kochi, basi nikawa nafikia mahali nikawa nalala hapo hapo, maana nikienda kitandani silali, nikawa nalala hapo hapo. Basi nikiwa nalala pale nikawa kuna sauti moja ikawa imenijia inaniambia kwamba kulala ni chini. Nikasema kulala chini tena? Kweli nilifanya vile, nikaingia chumbani.
Hivyo hivyo sauti ikaitii ukalala chini.
Ndiyo baba, nikalala chini. Sema kulala chini tena, nikalala kweli. Nikaingia chumbani nikachukua blanketi mbili, moja ya kujifunika, nyingine nikatandika chini nikalala. Muda huo huu mkono ulikuwa unapata ganzi sana. Kwa hiyo nikiwa nimelala pale chini, huu mkono unaweka kwenye sakafu, ndio nikawa nasikia sasa ile ganzi inakuwa kama vile hamna. Basi nikalala pale chini kama siku 4 hivi. Hakuna anayejua, maana kila mtu ameshaingia kulala, hakuna anayejua kwamba mimi napitia hiyo changamoto. Siku ya 4 nikiwa nimelala chini tena, ile sauti ikawa inanifuata tena kwamba kulala ni nje. Kasema nje barazani, yani inanituma hivyo. Sema barazani. Sasa nawezaje kwenda kulala tena nje? Nikiangalia saa ni saa 8 usiku naelekea saa 9, nikasema hapana.
Kulala ni nje.
Ndiyo baba. Nikaamka pale chini nikasema hapana. Sasa nitaendaje kulala nje? Ikitokea nikaonekana hapo inakuwaje hiyo? Nikasema hapana. Nikaamka na pale chini nilipokuwa nimekaa, nikakaa kwenye kochi nikamwambia Mungu naomba unitetee. Nilipofika huku hapana, sio. Naomba unitetee, naomba unipiganie. Hii hali mimi siitaki tena. Ndio hapo nikaanza kuhudhuria maombi sasa yale ya katikati ya wiki. Tusipuuze sana hayo maombi maana yanatusaidia sana. Nikawa nahudhuria maombi ya katikati ya wiki na Jumapili, namshukuru Mungu ile hali iliisha kabisa.
Hakuna kulala tena nje.
Hakuna baba.
Hakuna kulala sakafuni.
Hakuna, Haipo tena, na nikarudi nikawa nalala kitandani.
na ile sauti haipo tena. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Kukawa tena kuna usiku nikilala, kama nimelala na mtu, nakumbuka siku moja nilikuwa nimelala na wifi yangu, akaniambia asubuhi, sasa mimi sijui kinachotokea usiku.
Ndio.
Akaniambia wewe usiku unaota nini? Nikamwambia sijui. Akaniambia mbona unaonekana kuna vitu vinakufuata sana, unapambana navyo, unawauliza kwamba mnataka nini kwangu? Nimewakosea nini? Akaniambia lakini simama katika imani, hiyo imani yako inakusaidia sana, maana unapambana na vile vitu, unaomba mpaka fikia mahali vinaisha wenyewe, vinaondoka, unabaki sasa umetulia na unaendelea kulala vizuri.
Maana yake wifi ndio anakusimulia asubuhi yale yaliyotokea usiku.
Wifi Ndio, na mara nyingine mama pia aliniambia, alishawahi kunisikia nikiwa naongea mwenyewe usiku, ndo akakutana na hiyo hali, akaniambia mahali unaposali usiache kwenda, maana panakutetea katika mambo mengi sana. Changamoto unayopitia usiku unapambana na watu, lakini Mungu anakusaidia, unapata nguvu ya kuomba, unaomba mpaka ile hali inaisha kabisa.
Unaomba ukiwa unapambana nao katika ulimwengu wa roho, lakini wewe hufahamu.
Ndio, mimi sifahamu
Watu wanakupa ushuhuda wa jinsi unavyopambana nao.
Ndio baba. Na sio hivyo asubuhi, lakini nashukuru Mungu ile hali hamna jamani.
Imeondoka.
Imeondoka kabisa.
Pigie Bwana Yesu makofi. Wangapi wanamkumbuka huyu wakati amekuja? Na ilikuwa Jumatano kama sikosei, alikuja akatapika vitu vingi hapa. Katapika vitu vingi vingi vingi. Ndivyo Yesu anavyowasaidia watu. Kwa hiyo amesema maombi usipuuze. Kwa hiyo utaendelea na Yesu.
Kabisa baba, siwezi kumwacha maana ameniokoa katika mambo mengi sana.
Unawaambiaje watu hao wanaokusikiliza na wale watakao kusikiliza huko nje?
Naendelea kuwatia moyo yeyote anayepitia changamoto ya aina yoyote ile, usikate tamaa, usione kama Mungu amekuacha. Hapana, wakati wako ukifika atakujibu tu.
Asante sana. Jamani, huo ni ushuhuda ambao una nguvu. Kila mtu anamfahamu huyu binti. Amekuja hapa akiwa na hali mbaya, kila Jumapili huwa anaangukaga, lakini Bwana amemsaidia na sasa leo amekuja mshukuru Mungu.
Baba, maana Nilikuwa hata nikipita njiani kila mtu ananiambia wewe mbona unaumwa? Wewe mbona unaumwa? Yaani maana hata uso huu ulikuwa, yani hii sura ilikuwa sio ya kwangu kabisa. Kila nitakayepishana naye ananiambia mbona wewe unaumwa? Mbona ni kweli nikiangalia naumwa, lakini kana nasema hapana.
Kila unayekutana naye anasema unaumwa.
Lakini nashukuru Mungu ile hali imeisha. Nina maumivu ambayo bado nayapata kifuani, lakini naamini pia Mungu atatenda.
Na Mungu atafanya.
Ndio.
Amen. Asante sana. Mungu akubariki sana kwa ushuhuda mzuri.